The one. You are the one. You are the one.
Ana shepu ya mkorino.
Wanasema ajipende usipopendwa, usipopendeza ndo upendeze zaidi, lakini kulelewa gumu sana. Wananiita baba mlezi Hams Munga the Multi Talented, ukipenda unaniita the Microphone King. Na siku ya leo hii kumbuka, niko hapa ndani ya Radio Kaya bado, ama niko ndani ya maandhari ya Radio Kaya, lakini vile vile nimepatana naye mtoto wa kike hapa, mdada mrembo sana ambaye tutakuwa tunaweza kupiga naye story, lakini kujuza kitu kimoja kwamba asante kwa wewe ambaye umesubscribe, lakini kwa wewe ambaye haujasubscribe, tafadhali hakikisha kwamba una subscribe, alafu tunazidi kusonga pamoja. Kumbuka kwamba hii ni Radio Kaya Digital na inakuja kupitia Radio Kaya na vile vile Kaya Records. Niko naye hapa Juliet Mwachiru, tupige naye story. Vipi?
Poa sana.
Uko fresh?
Niko fresh barida.
Sema umependeza mashallah.
Ah, thank you.
Kuna mtu kakuweka ukajiweka?
Nimejieka.
Ngoja, wajipendeza wapendezeshwa?
Najipendeza. Naam, najipendeza kabisa.
Wewe kabisa. Hakuna shemeji,
Mm,
hakuna shemeji.
bado. Bado.
Uko single?
Very and seriously searching.
Dream man wako yukoje?
Dream man wangu, okay. Nataka mtu mwenye ni mrefu kidogo kuniliko, mtu mweusi, lakini asikuwe mweusi ile dark kabisa kama charcoal, no. Mweusi kidogo, alafu ni mtu mwenye yani asiwe na uraibu, mambo na pombe, kuvuta sigara, uraibu sijui wa mgokaa, sijui nini. No, napenda na pia awe mtu ambaye ametulia, awe mtu pia ambaye amesoma, kuna kazi yake vizuri. Naam.
Right. I qualify I think kwa sababu mimi ni mrefu, si mweusi sana. Na nadhani kwa vigezo vyote hivyo mimi na niko navyo, mimi ni msomi sana. Sema tu kitu kimoja ambacho labda naweza kosa ni pesa.
Sidhani, si wewe ni baba mlezi sasa.
Ndo nawalea, nataka pia wewe nikulee.
Ah.
Tuachane na hiyo story. Tuanzie hapa, Juliet Mwachiru ni nani?
Juliet Mwachiru ni dada mmoja ambaye anatoka sehemu ya Kilifi kule. Mtwapa kama moja mahali ambapo kwaitwa Mtepeni, mimi natokea maeneo yale, nimekulia pale, lakini nimezaliwa huko huko, ndo kwetu kabisa. Mi ni mchonyi, mchonyi damu enyewe namba uchonyi ugali abe, mimi ni wakuko. Nimekulia pale though nimesomea Nairobi pale, nimesomea mambo na media nikamaliza. Currently niko hapa Radio Kaya, nilikuja nikafanya internship hapa. Fortunately nikapata chance ya kukaa kaa kidogo, sasa niko hapa naendeleza career yangu.
Right. That's amazing. Kuna kitu ambacho nilitazamia kukisikia sana lakini sijakisikia, but fresh sio ngori. Nataka nikuulize swali moja. Kuna wakati nilikuona kwa video fulani kama Vixen. Vipi, labda uelezee kidogo mtazamaji pale ambaye hajafahamu kuhusiana na hili.
Naam, ile video ilikuwa ya Beka Yales, lakini yajiita Official Yales. Ukienda pale YouTube utampata @officialyales, inaitwa The One. Ni ngoma ambayo mi mwenyewe pia sikutarajia kama ninge vixen. Na ni kazini yangu ndo alikuwa yatoa huo wimbo. Sasa alitafuta vixen akakosa. Sasa ndo akaja akaniambia, ndugu yangu vipi? Nikamwambia niambie. Akasema nimetafuta vixen lakini nimekosa na nimeona kwamba wewe wa qualify, weza kuwa vixen kabisa. Sasa waweza nisaidia ukawa vixen kwa ule wimbo wangu? Nikamwambia sijawahi kuwa, ni mara yangu ya kwanza nikifanya hivyo, lakini wacha nikajaribu kama nitaweza. Na ndo hapo sasa nikaenda na ikawa vile ilikuwa.
Kuna kakasumba fulani ambako kamekuwa kakienea kwamba wakati mwingi sana ladies wakiwa vixen ama wakiwa video queens, most of the time huwa wanatoka na wasanii kimapenzi. Labda pengine utuambie, hukulifikiria hilo?
Huo ni uongo kabisa. Okay, kwa wengine labda, lakini sio mimi. Kwa upande wangu mimi siwezi fanya kitu kama hicho. Alafu isitoshe ule msanii mwenye alitoa huo wimbo The One, Hiyo ngoma inaitwa The One by Official Yales. Ule ni mtoto, ni kazini yangu, mtoto wa shangazi yangu kabisa. Naam, sasa siwezi kabisa nikafanya kitu kama hicho, hata kama ingekuwa mtu mwingine, msanii mwingine, I can't do that. Siwezi kabisa, siwezi.
Okay, how was the experience wakati ukifanya video hiyo na the Yales ama Official Yales?
It was nice. Kwangu mimi ilikuwa vizuri sana kwa sababu japokuwa sikuwa nimewahi kufanya kitu kama kile, lakini nilijaribu sana. Mpaka wakati ngoma ilivyotoka, watu wengi walifurahi sana, wengine hawakuamini kwa sababu kuna wale wenye wanasema mimi ni mpole sana, mpaka wakiniona wanasema, "Ah, muonekano wako wewe ni mpole, hata siwezi amini kama ni wewe ndo ulifanya ama ulivixen ule wimbo, siamini kabisa." Lakini I gave it my best na ikatoka vizuri sana. Watu wengi wali congratulate na wengine hawakuamini, though I did it perfect na ikawa vile ilikuwa.
Mimi nikurudishe nyuma kidogo, tofauti ya upole wako na hali halisi ulio, ni kitu gani ambacho kimekuwa kama siri hapo?
Hakuna usiri wowote. Muonekano wangu tu ni hivyo hivyo. Mimi ni mpole, si mtu wa maneno mengi. Naam. Okay. Okay. Vile tu unaniona ni hivyo. Juliet Mwachiru mpole. Yaani mwenendo wangu, tabia yangu yaendana tu na vile mimi niko. Yaani ina describe characteristics zangu.
Alright.
Naam.
Baada ya kwamba umefanya video umetoka vizuri, watu wakakubig up wakakukongratulate pale, ni kitu gani ambacho ulikifikiria? Ulifikiria kwamba unaweza ukaendelea kufanya vixen iwapo utapata nafasi ya kufanya, ama ilikuwa hiyo ndo mwanzo na mwisho?
Nilitamani sana kuendeleza. Naam, nilitamani sana lakini ni vile tu kwa sasa ni vile niko na shughuli nyingi pengine kwa sababu ya kuendeleza career yangu pia ambayo nimeisomea, kwa sababu siwezi nikaacha career yangu nikaendeleza twaitaje na kukua vixen. No, sasa anyways nikipata chance mahali ya kuweza vixen naweza endelea kwa sababu niliona si kitu kibaya, ni kitu kizuri. And after all ukifanya kitu kama kile pia at least waachia kitu mfukoni, so it's not a bad thing. Ningependa kuendeleza. No.
Kwa experience yako nadhani ni changamoto gani ambao video queens ama vixens wengi huwa wanapitia kule nje?
Changamoto ambazo wanapitia, tuseme okay, kuna nyimbo ambazo pengine zinahitaji mavazi ambayo mtu pengine ako nusu uchi. Unajua wasanii wako tofauti. Utapata kwamba kuna mtu anahitaji mtu avae nguo ambayo mtu ako nusu uchi pengine. Sasa ona hizo ni challenges, mtu aweza enda pale uko na interest yes ya kuvixen ukafanya hiyo video, lakini after imetoka watu wakaanza kuongelea vibaya, alafu pia wewe mwenyewe pia ile nini yako, interest yako ya kuvixen inaweza potea kwa sababu ukisikia mambo kama yale, ah, huyu ameanza kuharibika, sijui yavaa nguo hizi, yavaa nguo za aina hii. Sasa waona vitu kama vile ni challenges sana, ni challenging. Naam.
Okay. Alright, tusizungumze sana kwa sababu najua pia muda haupo nasi. Mimi nataka kukuuliza maswali kidogo ya kizushi hapa.
Niambie.
Sijui kama pengine uko tayari kwa hilo.
Uliza, uliza.
Mwanzo nataka nikuulize swali na unisaidie kubambanya hapa na swali moja. Sentence moja uiregelee tu mara mbili. Sio leri ni reli.
Sio reli ni leri.
Hapana, tunasema sio leri ni reli, sio leri ni reli, sio leri ni reli.
Sio leri ni reli, sio leri ni leri.
Alright, tuachane na hilo. Tuzungumzie swala zima. Ni mwanadada wa aina gani ambaye huwezi hang out naye hata iweje?
Mwanadada ambaye siwezi hang out naye. Mwanadada ambaye tabia yake ni mbaya, of course siwezi nika hang out naye. Mtu ambaye yani yajiropokea, yajishobokea, mtu ambaye yajiona high class, hawezi kwa same level na mwenzake. Mtu kama yule mi siwezi taka kabisa, hata siwezi tamani kabisa.
Ni message gani ambayo ikiingia kwenye WhatsApp yako huwezi jibu?
Tricky though.
Ehe, ni gani?
Okay, nipate message kwa mtu ambaye simjui, maybe anaambia I love you, siwezi mwambia I love you too.
Ngoja, utamwambiaje? Utamwambiaje ama hutajibu kabisa?
Siwezi jibu, naweza blue tick kama hata nimpe block.
Okay. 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 Are you sure? Kwenye mitandao ni mtandao gani ambao uko active sana na kwa nini?
100%. TikTok. TikTok niko active sana pale.
Kwa sababu gani?
Niko tu okay.
Mimi kama mimi, dream yangu ilikuwa, okay, nilikuwa kadogo nilikuwa nataka sana kujulikana, nikuwe celeb. Ndio maana nikaamua tu kufungua hii TikTok account nione kama nitajulikana pia mimi kule nje. Sasa nikaanza kuwa na hiyo interest, alafu pia I'm just there for fun. Si
Alright. Ushaipata mtu akakubody shame labda?
bado. Bado.
Umewaka pale, umevaa, uko smart kabisa, unajijua mimi niko smart, lakini utembee upate wadada wenzako pale ama mtu yeyote nakwambia amevaa nini yule, hauko smart, utafikiria nini?
Nitafikiria pengine ni wivu tu. Wivu ndo unaweza wafanya. Kama mimi mwenyewe najiona niko smart, mbona wewe uniambie siko smart? Ama okay, ni wivu. Tuseme tu ni wivu. Mtu pengine amependa venye umevaa ama ya kuona we ni mrembo zaidi yake. Sasa hata kwa nabudi kusema oh sijui akaa vipi, tuseme tu ni wivu in short.
Alright, mbali na familia yako hasa wazazi na ndugu zako, waambiwe tu chance moja sasa hivi utaje jina la mwanaume mmoja, utamtaja nani?
Mwanamume yoyote tu.
No, nani basi, nani? Mwanaume mmoja.
Kwa familia ama
No, apart from your family, upewe chance tu ya kutaja mwanaume mmoja, utamtaja nani?
Hey. MC Gogo.
Mbona MC Gogo?
Okay, MC Gogo, by the way hata nishaipost nini yake kwa account yangu kwa sababu nimeona vibes zake ni nzuri sana. Tuseme tu show ambayo MC Gogo huwa ana present ama mahali popote ambapo ataitwa ku MC, yeye huwa yafanya kazi yake vizuri. Zile vibes za ku MC kweli waziona kweli, na ni mtu ambaye yo hype watu. Sasa ona, na mimi pia ni mtu ambaye napenda kuwa hyped. Sasa nikiona vitu kama zile huwa nabambika sana. Na vyenye tu niliangalia video zake, mtu alinibamba sana.
MC Gogo, your crush?
Not really.
Given a chance to date him, can you?
Maybe I can.
You can, eh?
Yes.
Alright, nitampigia MC Gogo tuzungumze story. Alright, mtazamaji, mimi nasema asante sana kwa kuwa pamoja nasi. I believe umeenjoy hii interview ama umeenjoy story hizi. Actually tumepiga story sana hapa na mtoto wa kike anaitwa Juliet Mwachiru, kama alivyokujuza, lakini pia vile vile mtazamaji, nikwambie vitu kama hivi vitakuwa vinakujia kila wakati. Kumbuka haya yote yanakuja kupitia Radio Kaya na Kaya Records, lakini hii ni Radio Kaya Digital. Mimi naitwa Baba Mlezi Hams Munga the Multi Talent. Kabla tumalize, labda unaweza kumwambia nini mtazamaji ambaye anakutazama sasa hivi?
Kama uko na interest, kwa mfano kama mimi sasa ya kukua vixen, usiogope eti sijui nini society itakwambia nini, itasema nini. We jitokeze tu ujaribu, kwa sababu huwezi jua, pengine hapo ndo kipato chako ndo kitakuwa pengine kimejificha, na endapo utajitokeza basi maisha yako yakafunguka na pia ukawa vizuri in future. Naam, sasa kama uko na talent yoyote ama kitu chochote ambacho unataka kufanya, usijizuie ama ujifinyilie, jitokeze na naamini kwamba utafanikiwa.
Thank you very much. Mimi kutoka kwangu sina la ziada. Nyuma ya kamera anaitwa Papa Patrick Kombo Mangale, na kama kawaida najiita PA the Present. Bwana, tukutane panapo majaliwa wakati mwingine. Keep it locked.
You are the one. Umeniteka teka kama teka. You are the one. Umenipata sasa baby deka. You are the one. Unanitekenya paka na cheka. You are the one. Mateka. You are the one. Nadeka. You are the one. Umeniteka teka kama teka. You are the one. Umenipata sasa baby deka. You are the one. Unanitekenya paka na cheka. You are the one. Mateka. You are the one. Nadeka.